Naitwa Dr. Festo James Mnyiriri. Kwa kweli nitoe ushauri hasa kwa kina baba. Kipindi cha ujauzito ni kipindi ambacho mama anahitaji ukaribu wa hali ya juu. Haijalishi mama anapitia changamoto gani au baba unapitia changamoto gani kutoka kwa mwenzi wako anapokuwa katika kipindi cha nini cha ujauzito. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa karibu nao, tunatakiwa kuwapenda, tunatakiwa kuwasaidia vitu kadha wa kadha hasa wanavyovihitaji ili kuweza kufanya safari ya ujauzito kwao isiwe ni adhabu au ni mateso. Sasa kuna baadhi ya kina baba ambapo wakishakutana na changamoto kama hizi ndo kabisa wanatafuta na mji mwingine mtaani, wanahamia kabisa, wanasema bwana kule kuna kelele. Hapana, zile sio kelele, ni mabadiliko ya kawaida, na ujauzito wake unavyoendelea kukua hali ile zinakuwa zinabadilika. Kwa tuendelee kuwasapoti, tusiwachukie, tuwape ushauri, tuwapeleke hospitalini zinapotakiwa kupata ushauri mwingine wa kitabibu ili kuhakikisha kwamba familia inazidi kuwepo na kuwa na furaha wakati wote. Kwa kweli kipindi cha ujauzito kumekuwa kuna mambo mengi sana. Kuna baadhi wamekuwa wakiendelea kufanya kazi nzito na ngumu kipindi chao chote cha ujauzito, wakifikiri kwamba wanajiweka sawa sawa ili atakapoenda kujifungua basi asiweze kupata kuchoka sana au kuishiwa nguvu na pumzi za vitu kama hivyo. Lakini sisi kitaalamu tunasemaje? Tunasema kwamba kadri ujauzito unavyoongezeka, kuna baadhi ya mambo unatakiwa kuyapunguza na kuna mengine unatakiwa kuyaacha kabisa. Kwa mfano kama kazi za kunyanyua na kubeba vitu vizito sana, mimba kuanzia miezi 7 na kuendelea, hatushauri kwamba hizo kazi zifanyike. Kazi za kuinama sana muda mrefu sana, mama anafua ameinama zaidi ya nusu saa, hii inaweza kapelekea pia hata mzunguko wake wa damu kaenda ndivyo sivyo, akaanza kusikia dalili kama za kizunguzungu na kila kitu. Kwa hiyo hizi hatutakiwi pia kuzifanya sana ujauzito unapokuwa umekuwa mkubwa kuanzia miezi 7 na kuendelea. Lakini kuna baadhi ya milalo pia, wakati wa usiku au wakati mchana mama amepumzika, mimba ya miezi 7 hatakiwi kulala chali, kwa sababu anapokuwa amelala chali mtoto anakuwa ameshakuwa mkubwa sana, uzito umeongezeka. Sasa kujumlisha uzito wa mtoto, uzito wa mfuko wa uzazi, vinakandamiza ile mishipa mikubwa ya damu, damu inashindwa kuzunguka vizuri. Matokeo yake anaweza kupata matatizo kama ya tunaita spine pressure syndrome, au ni pressure fulani hivi ya kipindi cha ujauzito kutokana na kulala chali. Kwa hivyo hivi vitu vyote tunatakiwa kuviacha. Badala yake, badala ya kulala chali, anaweza kulala ubavu katika uelekeo wote ule, ili mradi iwe ni ubavu ambayo inaipa nafasi sasa damu kuzunguka vizuri katika mwili wake. Kwa hivyo hayo ni mambo ya kuzingatia sana. Unajua kuna watu ambao nature yao au asili yao ni kufanya kazi, ni wamama wa shughuli tu, haijalishi ni mjamzito au sio mjamzito, yeye amezoea mwili wake kushughulisha kabisa. Unaona, kweli anaweza kuendelea kufanya shughuli zile, lakini akazipunguza katika kiwango fulani ili kusudi isije kumletea madhara mengine ya kiafya. Tunashauri kufanya mazoezi, tunashauri kufanya mazoezi mepesi mepesi na kufanya shughuli ambazo haziuchoshi mwili kwa kiwango kikubwa. Sasa kwenye swala la kuanza kliniki, sisi tunashauri kwamba mama anatakiwa kuanza kliniki wakati wowote ule anapojigundua yeye ni mjamzito. Na tunashauri sasa ikiwezekana aanze ujauzito wake ukiwa chini ya wiki 12. Hii itatusaidia sisi mama yule kumuona mapema, kumfanyia assessment mapema na kujua kwamba ujauzito wake utakuwa ni wa namna gani mpaka atakapojifungua, ili safari yake ya ujauzito kumpunguzia baadhi ya changamoto na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo tunashauri kwamba mama mjamzito aanze mapema iwezekanavyo, ikiwezekana ujauzito wake ukiwa chini ya wiki 12. Wakati wa ujauzito kuna vipimo ambavyo tunafanya. Sasa fikiria labda mama ana maambukizi ya virusi vya ukimwi na alikuwa hajui na amekuja mimba na miezi 9.
Umeona? Kuna uwezekano mkubwa sana akawa amemwambukiza mtoto yule virusi hivi anapokuwa tumboni, lakini angekuja mapema tukamgundua na kumtambua mapema, tungeweza kumpa dawa za kukinga mtoto asipate maambukizi hayo anapokuwa yuko tumboni. Kwa hiyo mazingira kama hayo yanakuwa yanasaidia sana kuweza kujua kwamba unamsaidiaje mama na mtoto wakati wa ujauzito. Lakini kama atachelewa inakuwa ni vigumu kuchukua baadhi ya hatua za kuweza kunusuru hali ya afya ya mtoto au ya mama mwenyewe wakati wa ujauzito kutokana na kuchelewa kwake. Unajua wengi huwaga wanajua kwamba mwenza anakuja kwa ajili ya kufanyiwa na yeye vipimo peke yake. Hapana. Jua kabisa kwamba wakati wa ujauzito unapokuja kliniki kuanza kliniki, unapokuja na mwenza wako pale kuna elimu mbalimbali ambazo zinatolewa, hasa hizi elimu za lishe, maandalizi wakati wa kujifungua, kufanyiwa vipimo, unaona bwana, dalili za hatari wakati wa ujauzito. Hizi zote ni elimu ambazo zinatolewa wakati wa kuanza kliniki na mwendelezo wake. Sasa unapokuja na mwenza wako na yeye anapata manufaa ya kupata baadhi ya elimu. Kwa hivyo sasa mkiwa wote wawili mmeshaelimika kuhusu haya mambo, ni rahisi hata kuelimishana au kukumbushana inapohitajika mnapokuwa nyumbani. Lakini ukiachana na hivyo, kuna swala zima la vipimo sasa ambalo limezoeleka kwamba sasa wote wawili wanafanyiwa vipimo na kujua afya zao. Na kama unavyojua hasa katika swala la virusi vya ukimwi, inaweza ikatokea unakuta mtu ana wenza mmoja na virusi vya ukimwi, mwingine hana virusi vya ukimwi, ambayo kitaalamu tunaita couple discordant. Kwa hivyo sasa tunavyogundua mapema kwamba labda mama na virusi vya ukimwi, baba hana, tuna uwezo wa kutoa ushauri namna gani waishi ili wasije wakaambukizana. Au baba na virusi vya ukimwi, mama hana, tunaweza pia tukawashauri namna gani wanaweza kaishi bila kuambukizana na maisha yakafanyaje, yakaendelea. Kwa swala la vipimo kwa wote ni swala ambalo ni zuri sana linapofanyika kwa pamoja kwa ajili ya kujua afya zao kipindi hiki cha ujauzito zitaendaje. Mazoezi kwa kweli kwa mama mjamzito yanashauriwa yaanze mapema iwezekanavyo ili kuweka mwili sawa. Lakini kabla ya kufanya mazoezi hali yote ya kiafya ya mama lazima izingatiwe, kwa sababu tunatofautiana hali za kiafya kulingana na mama na mama mwingine. Kwa mazoezi yanashauriwa kwa yule mama ambaye hana changamoto zingine za kiafya kama za pumu, unaona bwana, matatizo kama ya shinikizo la damu akiwa mjamzito, hatushauri kufanya mazoezi ambayo yanaweza akamchosha sana. Lakini kama mama yuko vizuri kabisa na afya yake iko timamu, basi tunashauri aanze kufanya mazoezi mepesi mepesi kipindi chote cha ujauzito ili kuimarisha afya au mwili wake kwa ujumla. Hasa tunashauri kwanza aanze mazoezi kuanzia kipindi cha pili cha ujauzito. Maanake ujauzito sisi tunagawanya katika vipindi vitatu. Kuna miezi mitatu ya mwanzo, miezi mitatu inayofuata na ile miezi mitatu ya mwisho. Sasa kuanzia hii miezi mitatu ya mimba inavyoanzia miezi mitatu ile ya kipindi cha pili, tunashauri basi mama aanze kufanya mazoezi mepesi mepesi. Mazoezi kwanza kabisa tunasema yana faida kubwa kwa mama mjamzito, kwa sababu yanasaidia kuimarisha mapafu, mfumo wa hewa pamoja na mzunguko wa damu kwa ujumla. Hii damu inapokuwa inazunguka vizuri inasaidia pia kumfikia mtoto na mtoto anapata ukuaji ambao uko vizuri, kwa sababu anapata viinilishe vyote vinavyohitajika kwa wakati na kwa wingi unaohitajika kutokana na kile kitendo cha kufanya nini? Mazoezi. Sasa tuangalie ni mazoezi gani ambayo mama mjamzito sasa akiyafanya yanakuwa hayana athari. Tunasema ni mazoezi yote mepesi. Sasa mazoezi mepesi ni yapi? Sio kunyanyua vyuma, sio kufanya riadha, unaona bana, sio kuvuta kamba. Sisi tunasema mazoezi ambayo yanahitajika ni yale mepesi kama kutembea, unaona, yale yanasaidia kujenga mwili wa mama mjamzito. Haya mazoezi, ujue mama mjamzito, ndio maana tunazungumzia swala la lishe. Tunatarajia kwamba ni mama ambaye anaweza akawa anakula chakula chake mara kwa mara kidogo, lakini mara kwa mara mpaka siku ije iishe. Mama mjamzito wakati mwingine anaamka hata usiku anakula nini? Chakula, kulingana na kwamba anachukua chakula kidogo kidogo mpaka siku iishe, anakuta amekula mara 4 mara 5 au zaidi.
Sasa hiki chakula ili kiweze kumeng'enyeka ndani ya tumbo, kisagike vizuri na kiweze kuleta matokeo chanya, kiweze kuzalisha nishati, kiweze kuzalisha vitamini, protini na vitu vyote ambavyo vinahitajika katika mwili kutoka kwenye chakula alichokula, ni lazima aweze kufanya mazoezi. Yale yanasaidia sasa kutengeneza mwili uweze kukisaga kile chakula kiweze kutumika baada ya kuwa kimefanyaje, kimeliwa, ndio atapata matokeo mazuri. Sasa kama mama atakuwa anakula lakini hafanyi mazoezi, tunatarajia kwanza anaweza akawa na matatizo mbalimbali ikiwemo uzalishwaji wa vile virutubisho vinavyotakiwa ndani ya mwili unaweza kuzalishwa kwa kiwango kidogo sana, zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Lakini maendeleo pia ya mtoto tumboni yanaweza siende kwa kasi ile iliyokuwa inahitajika kutokana na kwamba mama hafanyi mazoezi. Chakula anachokula basi kinasalia tumboni, kinachotumika ni kidogo kulingana na ule uhitaji wa mwili.